Peoples, karibu kwenye E-News ya EastAfricaTV. Your girl February Omari niko hapa mshikaji wangu kukuletea taarifa zote za kiburudani popote pale zilipotokea duniani kote kama kawa. Kama tu ni mwanafamilia wa EastAfricaTV, basi wewe unakuwa miongoni mwa watu ambao mnaenjoy na kuifurahia E-News, kwa sababu kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa time kama hii hapa, mastori yote ya burudani unayapata kupitia Tinga namba moja kwa vijana EastAfricaTV kwenye E-News. Kama ndo kwanza una join, haujachelewa kwa sababu bado hatujaanza na kubwa kuliko hata moja. Na miongoni mwa kubwa kuliko tulizonazo leo kupitia E-News ya EastAfricaTV ni pamoja na Rihanna kushambuliwa kwa risasi akiwa nyumbani kwake. Imetokeaje? Vipi? Nani ambaye alifanya hilo tukio? Je, kakamatwa na kitu gani hasa ambacho kinaendelea? Tupo na full package ya hiyo story kwenye E-News ya EastAfricaTV. Na kubwa kuliko nyingine ambayo utaipata ni pamoja na Blueface kuthibitisha kuwa yeye sio baba wa mtoto anaitwa Chrisean Jr. Sasa kwa nini yanatokea haya? Kwa nini Chrisean sio mtoto wake? Kazungumza zungumza vipi? Tupo na full package ya hii story kwenye E-News ya EastAfricaTV. Lakini pia kubwa kuliko nyingine ambayo utaipata ni pamoja na Burna Boy anunua gari la kifahari aina ya Ferrari SF90 au vibana. Sasa ikoje? Kwa nini kaamua kujizawadia hiyo ndinga na ina gharama ngapi? Iko vipi? Tupo na full package ya hiyo story. Tutakumotivate leo kupitia E-News ya EastAfricaTV kupitia Burna Boy. Na kubwa kuliko nyingine ambayo utaipata ni pamoja na album mpya ya Bruno Mars yashika nafasi ya kwanza kwenye Billboard Hot 200. Sasa ikoje? Ni mpya, imeingia vipi mpaka nafasi ya kwanza? Historia yake inasemaje? Ishawahi kutokea kama hivi? Tupo na hiyo story kwenye E-News, na tutafunga na kubwa kuliko ya 50 Cent. Yeye kasema siwezi kujibu rappers ambao hawana hit songs. Ili kama pia nijibu, unajua. Sema fresh tutajua kwa nini kasema, chanzo ni nini. Full package hiyo story tuko nayo kwenye E-News ya EastAfricaTV. Kikubwa, stay there you are. Yes, yo, kama ndo kwanza una join, hii ni E-News ya EastAfricaTV na ndo kwanza tunaanza na kubwa kuliko ya kwanza, na hii inahusiana na Rihanna kupigwa risasi akiwa nyumbani kwake. Unaambiwa mwanamke mmoja amekamatwa na polisi Jumapili mchana baada ya kufyatua risasi kadhaa akiwa kwenye gari yake, na risasi hizo zilikuwa zikielekea kwenye nyumba ya mwimbaji Rihanna. Na ripoti zinaeleza kuwa tukio hilo lilitokea takriban saa 7 mchana katika eneo la Beverly Hills huko Los Angeles, ambapo mshukiwa alifyatua risasi takriban 10 na zote zilielekea kwenye ukuta wa nyumba ya Rihanna, na yeye alikuwa ndani ya gari yake, au vibana. Sasa wakati tukio hilo linatokea, unaambiwa Rihanna alikuwa ndani na familia yake, alikuwa ndani ya nyumba yake, na tukio hilo linatokea, risasi zinafyatuliwa kama 10 hivi kuelekea upande wake, lakini taarifa nzuri ni kwamba hakuna hata mmoja ambaye amejeruhiwa na tukio hilo, kwa maana kwamba hakuna hata mmoja ambaye kapigwa risasi na huyo mwanamke. Sasa polisi walimkamata mwanamke huyo mwenye umri wa miaka takriban 30, kijana mdogo tu kusema kweli, na uchunguzi wa tukio hilo bado unaendelea. Nini chanzo cha yeye kuamua kufyatia hizo risasi tena 10? Yani kwa maana kwamba akapiga ya kwanza, ya pili mpaka ya 10. Imagine ni kama alidhamiria hivi. Kwa nini kafanya hilo tukio? Ikitokea mpya kuhusiana na hii taarifa ya Rihanna na huyo mwanamke aliyepiga risasi nyumbani kwake, sisi tutakuletea full package kupitia E-News ya EastAfricaTV. Lakini kwa sasa hivi ni hayo tu. Kifupi ni kwamba kakamatwa, uchunguzi unaendelea, tutajua tu mengine baadaye kwenye E-News, tutayaleta kama kawa. On to the next one, Blueface athibitisha kuwa yeye sio baba wa mtoto Chrisean Jr. Sasa rapper wa Marekani Blueface kwa mara nyingine tena amesema kuwa yeye sio baba wa kibiolojia wa mtoto Chrisean Jr, mtoto wa miaka 2 wa Chrisean Rock, au vibana. Sasa Blueface alidai kuwa baba halisi wa mtoto huyo ni mwanaume aitwaye Ronnie, ambaye amefariki dunia, na inaaminika kuwa alikuwa akimzungumzia Karen Ronnie Doe ambaye alifariki mapema mwaka 2025. Blueface alisema awali alijaribu kusaidia kumlea mtoto huyo, lakini sasa hivi anaona si sawa na si sahihi kuendelea kufanya hivyo kwa sababu mtoto si wa kwake. Najaribu kuwaza huyu mtoto akikua akikutana na hizi taarifa za marumbano like wewe sio mtoto wangu, wewe sio mtoto wangu, atajisikiaje? Saikolojia yake itakuwaje? Anyway, Blueface alisema awali alisaidia kumlea mtoto huyo, lakini kwa sasa hivi anaona si sahihi kuendelea kufanya hivyo kwa sababu huyo mtoto si wa kwake. Baadaye rapa huyo aliingia kwenye live ya Twitch na kusisitiza mada yake na kwa kusema kwamba aligundua kuwa mtoto huyo si wa kwake mara baada ya kutoka gerezani wakati wa live hiyo, na akawauliza watazamaji, na mnukuu, anasema mnadhani Ronnie angekuwa anamkimbiza kila mahali Baltimore kama huyo mtoto si wake? Yani Ron angekuwa anamkimbiza kila mahali Baltimore kama mtoto huyo si wake, kwa maana kwamba yasemekana baba yake mzazi alikuwa akikimbizana na mzazi mwenzie kuhakikisha kwamba anapata haki za kumlea mtoto huyo. Hata hivyo, hii si mara ya kwanza kwa Blueface kukanusha. Unaambiwa Desemba 2023 aliwahi kusema kipimo cha DNA kilionyesha kwamba yeye si baba wa mtoto huyo. Lakini Februari 2025 Chrisean Rock alichapisha ama alishare matokeo ya kipimo cha DNA cha baba wa huyo mtoto na kusema kwamba huyu mtoto ni wa Blueface, kwa maana kwamba Blueface ndiye baba yake mzazi.
Mtoto 2025 hiyo, na miezi kadhaa baadaye Blueface pia aliwahi kuonekana kwenye live stream akimuita mtoto huyo mwanangu, huku akiepuka maswali zaidi kuhusiana na hiyo issue. Yani bi mkubwa akachapisha ama kashare picha kwenye ukurasa wa Instagram kuonyesha kipimo cha DNA. Muda mchache baadaye Mshua anaingia live na kumuita huyo mtoto mwanangu. Alafu sasa hivi tunapata taarifa kwamba eti sio baba yake. Oya, kitanda kizai haramu washikaji zangu. Sasa kwa upande wake Chris Rock amejibu madai hayo na akisema kuwa amekuwa akimweka mtoto wake mbali na Blueface, na pia alimshutumu rapa huyo kuwa huwa anamuita mtoto wake pamoja na yeye mama, kwa maana kwamba wote eti ni wajinga. Imagine, sijui kitu gani hasa ambacho kinaendelea hapo kati. Na amedai kuwa alimkosea heshima yeye pamoja na mtoto huyo kwa sababu ya kutafuta attention, kwa maana clout kwenye mitandao ya kijamii. Sasa najaribu kuwaza kuna umuhimu gani wa kuendelea kubishana mtoto sio wako sio wa kwangu, mtoto mwenyewe na miaka 2. Oya. Sijapendezwa na hii kitu kusema kweli, kwa sababu mwisho wa siku tunamtengenezea mazingira mabaya sana mtoto baadaye akikua. Ushanielewa eh? Hujajua mtoto anakuwa na tabia gani, anapata taarifa kwamba wazazi wake walikuwa wanakinzana kwenye masuala mazima ya malezi. Kuna huyo anasema sio kwangu, mara marehemu ndo baba yake. Imagine vile ambavyo atajisikia vibaya. It's not good at all. Ikitokea jipya kuhusiana na hili, tukithibitisha kwamba huyu jamani Blueface ni mtoto ama ni baba wa Chrisean, tutakuletea hapa kupitia E News kama kawa. Yes. Kubwa kuliko nyingine unaipata hapa ni kumhusu Burna Boy kujizawadia ama kujinunulia gari ya kifahari aina ya Ferrari SF90. Sasa huyu ni mwimbaji maarufu kutoka Nigeria, ameripotiwa kupokea gari lake jipya la kifahari lenye thamani ya mamilioni ya naira aina ya Ferrari SF 90 la mwaka 2026. Gari hilo la kifahari ni moja ya supercars zenye nguvu na gharama kubwa zaidi kutoka Ferrari, na likijulikana kuwa kwa muundo wake wa kisasa, lakini pia kubwa na teknolojia ya hybrid ambayo inachanganya engine ya V8 na mota za umeme. Ni noma na nusu. Sasa mashabiki wengi mtandaoni wamekuwa wakimpongeza Burna Boy kwa kuongeza Ferrari hiyo, lakini kwenye mkusanyiko wa magari yake ya kifahari, huku picha na video za gari hilo zikianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Ushaji spoil kwa mwaka huu, tukuache kidogo mpaka mwezi wa 12. Ushaji spoil mshikaji wangu, au uko busy kidogo na masuala mazima ya kilimo? Sasa tumeona vile ambavyo wamekuwa na utaratibu wa wasanii wa kujispoil, hasa wasanii kutoka Nigeria. Tuliona Asake kajispoil na wengine wamekuwa wakispoil wazazi wao na vitu kama hivyo hapo. Huku kwa tunaona bado bado Mheshimiwa Rais tu kampatia gari Mama Kanumba. Vitu bado wasanii bado hamjaanza kujispoil au vipi? On to the next one, kubwa kuliko unaipata hapa nyingine ni kuhusiana na album mpya Bruno Mars yashika nafasi ya kwanza kwenye Billboard 200. Sasa hii imekuwa story kwa sababu album hii ni mpya na imetoka kutoka muda si mrefu, inaitwa The Romantic au vibane. Imetoka tu na kukamata nafasi ya kwanza kwenye chart kubwa kabisa, ndoto ya kila mwanamuziki, ndoto ya kila msanii. Chart kubwa ya album inaitwa Billboard Hot 200 au vibane. Na hii imekuja mara baada ya kuuza nakala takriban 186,000 katika wiki ya kwanza tu mara baada ya kutoka kwake. Hii imekuwa albamu ya kwanza ya Bruno Mars kuanzia moja kwa moja kwenye chart na nafasi ya kwanza kwenye chart kubwa kabisa za Billboard 200 tangu aanze kazi yake ya muziki. Lakini pia hii imekuwa ni albamu yake ya pili kufikisha namba moja kwa ujumla katika chart hizo, kwa maana kwamba kuna nyingine ambayo ilishika nafasi ya kwanza lakini haikuwa wiki ya kwanza tangu itoke ilikamata nafasi ya kwanza kwenye hizo chart. So ana historia nzuri, album mbili kwenye chart kubwa kama hizi ni balaa. So mafanikio hayo yanaonyesha nguvu ya mashabiki kwa Bruno Mars na jinsi ambavyo muziki wake unaendelea kufanya vizuri duniani, huku albamu hiyo pia ikipokelewa vizuri na mashabiki pamoja na wachambuzi wa muziki duniani kote. It's a blessing. Yani album inatoka sasa hivi, alafu kuna huku inakamata nafasi ya kwanza kwenye chart kubwa ambazo ni ndoto ya kila wasanii. Big shout out kwa Bruno Mars, we all know that kipaji chake ni kikubwa kusema kweli. So ana deserve kukaa kwenye hizo chart. Kuna msanii wako Tanzania unatamani atoe album ifikie kwenye chart hizo? Tudondoshee hapa comment yako kwenye news inayofuata, tutapita nazo kama kawa. Yes, tunafunga na kubwa kuliko kutoka kwa 50 Cent. Anakuambia hawezi kujibu rappers ambao hawana hit song. Au vipi? 50 Cent anasema hata wajibu rappers ambao hawawezi kutengeneza hit song. Ikionekana kujibu kwa njia ya kejeli mara baada ya Purpose kutoa wimbo mpya usiku uliopita, na umemtaja moja kwa moja 50 Cent. Sasa mshikaji katoa hiyo ngoma afu 50 ndo kaibuka na kusema hatujibu rappers ambao hawana hit song. Wewe huoni kama hili ni jibu tosha kabisa kwamba ngoma zimetoka, kaona sio hit song, kaamua kujibu kwamba sitakujibu? Unaonaje? Sasa Purpose alimuita 50 Cent kwa jina la wimbo wake Jambo ambalo linafanya mashabiki wa hip hop kutarajia huenda kukazuka beef mpya kabisa, kwa sababu tunajua 50 Cent sasa hivi yuko very busy na beef ya TI ambayo imeenda mbali zaidi mpaka mambo ya familia yameingia pale. Mtoto wa TI akasema, sikiza nikwambie 50, sitaki umguse mamangu, endelea kubishana na mzee wangu, lakini kwa bi mkubwa sitaki. Sasa watu wakajua pengine inaweza katika beef nyingine kubwa kati ya Purpose pamoja na 50 Cent. Hata hivyo 50 Cent ameweka wazi kuwa hana mpango wa kujibu, akisema hataki kupoteza muda kwa wasanii ambao wao hawatoi nyimbo kubwa ambazo zinavuma at the same time. Sasa mjadala huu pia unakuja muda mfupi mara baada ya 50 Cent kuwa kwenye mzozo mkubwa kabisa na bingwa wa ndondi. Unaona vile ambavyo ana bifu za kutosha Claressa Shields, ambapo mzozo huo pia uliibua mijadala mingi sana mitandaoni na kuongeza kuwa kunaweza kuwa kuna pressure ya drama ambayo inamzunguka rapper huyo kwa sasa hivi. Tunajua yuko busy anatengeneza filamu yake, yuko na Kim Kardashian na unaambiwa ni filamu ya comedy, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea kama hivi. Watu wako busy, tutake tusitake tutawazungumzia na shughuli zao makazi zao zikitoka pia tutaziona. Bonge moja ya trick. Kwa sasa hivi mashabiki wanasubiri kuona Process ataendelea kumshambulia 50 Cent kwenye muziki au kama beef yao itaishia kwenye mitandao ya kijamii tu. Take your time, kasikilize ngoma ambayo ikatoa Purpose. Je, unahisi 50 Cent hastahili kujibu kweli ile ama atatengenezea movie kama ilivyo kawaida yake alivyomfanyia mwanetu P Diddy? Tusubiri tuone itakuwaje. Jipe likitokea kupitia E-News tutalileta. Bana, mimi nikushukuru sana mshikaji wangu ambaye umetake your time, umekaa zako hapo, umechukua popcorn pengine ama kinywaji na umeitizama Tinga namba moja kwa vijana East Africa TV E-News tangu naanza mpaka sasa hivi. Wewe ni mtu wa maana sana. Kwa niaba ambao wamehusika kuikamilisha E-News siku ya leo, sisi tunawakubali. Mimi naitwa February Omar. Endelea kunicheki kupitia Instagram, Facebook na TikTok kote. Natumia majina hayo hayo, February Omar. Holla at me there. Till next time, ciao.